Wagara ndugu yangu Mwandagasi.
Wagara Wagara Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Eh,
Mambo huku duniani ni fukuto, lakini kila nchi na mambo yake na yenyewe pia.
eh,
Tanzania huku tuna ya kwetu anatusumbua, lakini wakubwa wanamalizana.
uh-huh, eh,
Kifupi ni kwamba Mwakilembe, nadhani ni swala zima la usalama wa dunia.
uh-huh,
Nani hasa Mwakilembe mwenye hatimiliki ya kusimamia usalama wa hii dunia?
ndio, eh,
Nadhani hiyo ndio changamoto kubwa. Nani mwenye hati miliki, mwenye mamlaka haswa ya kusimamia usalama hii wa dunia kwa sisi viumbe binadamu?
eh,
Sababu tunafahamu pia kuna mtu anaweza kuambia hapana, mwenye hati miliki ni muumba pekee ambaye ni mwenye vyote, ama Mungu ama Mungu, kama vile wengi ambao tumezoea, ndo mwenye hati miliki ya kusimamia usalama wa dunia.
eh,
Lakini sisi viumbe tumepewa mamlaka pia ya kujiongoza sisi kama sisi, kujiongoza katika ya kwetu sisi viumbe.
uh-huh,
Lakini Mwakilembe, tumekuwa kwa muda mrefu sana tunasema Marekani ndo kiranja, Kiranja mkuu wa demokrasia duniani ni yeye.
eh, mhm,
Yeye ndo mfadhili mkubwa wa demokrasia duniani ni yeye. Yeye ndo alikuja na wazo la kuanzisha umoja wa kimataifa.
eh,
Mara ya kwanza umoja wa kimataifa ulikuwa ufanyike, ulikuwa uwe Ulaya, lakini ukahamishwa wapi? Ukahamishwa nchini Marekani kwa sababu ya Uyahudi wa Kilembe.
eh,
Marekani ndo msimamizi na ndo mfadhili wa vyama vingi vya kisiasa duniani, sasa na Afrika. Sababu Marekani hamna vyama vya kisiasa, hamna wavivu kule.
ehe,
Maana vyama vya kisiasa vikiwa vingi, maana nyinyi ni wavivu.
eh,
Hamwezi kuwa na vyama vya siasa 100 kwenye nchi moja, 20, 30, sijui 15, ni uvivu.
eh,
Ukiona Mwakilembe vyama vya siasa ni vingi sana katika nchi moja, mavyama kibao, ujue ni uvivu na uwizi ndio umetapakaa huko.
eh,
Uvivu na uwizi. Sasa hizi mbinu zote hizi Mwakilembe, hizi mbinu za vyama vingi vya siasa barani Afrika ni wamezianzisha wao wenyewe ili kuwagawa Waafrika katika vipande vipande. Tufe kifo cha mende,
eh, uh-huh,
tufe kifo cha mende, ndio lengo lao kubwa. Sawa Mwakilembe.
uh-huh,
Sasa kwa miaka mingi tumeandika Marekani ndio kiranja wa demokrasia duniani, mmekubali Mwakilembe.
eh,
Tumeandika Marekani ndio taifa lenye uchumi mkubwa duniani, mmekubali wakina Mwakilembe.
uh-huh,
Tumeandika Marekani ndio mwenye teknolojia kubwa duniani, Mwakilembe nyie mmekubali.
eh,
Sawa. Tumeandika Marekani ndio baba, yaani ndio baba kabisa, bunge lao ile Congress ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani, Mwakilembe nyie mmekubali.
eh,
Sawa. Imefika hatua sasa kwamba bila Marekani hizi hapa ni ho he ha he, hatuwezi kufanya chochote kile.
eh, uh-huh,
Dada yangu Wagara ananiambia bwana Mpoki, huko tuliko, yani aliko huko, huko aliko huko kwa Ulaya huko.
mm,
Ananiambia huku tuliko Mpoki huku kwamba huku ni hatukuli wala hatukunywi.
mm,
Amesema kama peponi.
yeah.
Wakaa peponi huwa hawanywi.
Wakunywaje sasa peponi?
Hawanywi.
Peponi unafikiri unaenda na mwili wako huu wa njanja? Mwili si unauacha kaburini?
Peponi pia kula hawali.
Utakula nini huko? Sijui, mimi sijawahi kufika huko.
Mimi sasa sinakuuliza, dada yangu Wagara ananiambia kwamba kuku wani hawakuli wala hawakunywi kama peponi.
Eh.
Sasa nauliza, peponi huwa hamnywi?
Sasa mi niko peponi, wewe unaniuliza peponi hamnywi, mi niko peponi. We vipi? Mbona majaribu hayo?
Ndugu yangu, kumbe nikajua uko peponi bwana, ndio maana nakuuliza. Nisamee bure kwa sababu nikajua uko peponi bwana, nisamee ndugu yangu. Sasa Mwakilembe, ndo nauliza kwamba sasa Marekani huyu ambaye ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani akajipa jukumu la kulinda amani ya dunia.
Eh, eh, eh,
Hiyo amani ya dunia Mwakilembe imekwenda wapi? Kwa hiyo tukiangalia sasa hivi ni kwamba yeye ndo anaye insist, ndo anayekandamiza kwamba vita viendelee.
eh,
Sasa huyo ndo kiranja wa amani duniani.
eh, eh,
Kama ana insist vita viendelee, anapeleka silaha Mwakilembe ambazo sio za kawaida.
eh, eh.
Viwanda nchini Marekani viko busy, sio kawaida. Sawa, kutengeneza silaha.
Kutengeneza silaha.
Majasusi wa Marekani msino wa CIA wako busy, sio kawaida.
Eh,
Kukusanya taarifa kumpatia Zelensky. Sawa?
Mhm.
Umoja wa Ulaya unakaa vikao kama wachawi, sio kawaida.
Eh.
Sawa Mwakilembe?
Aha.
Lengo kubwa ni mtu mmoja tu ambaye anampigania Vladimir Putin. Sasa muda hauko upande wao.
Eh.
Sasa najiuliza kama Marekani ndio kiranja dunia wa amani duniani, kwa nini ameshindwa hivi vita kuisha?
Eh.
Ndio kauli ile ya Stoltenberg kwamba bora nyuklia ipigwe, watu waendelee kuiota,
Eh. Mhm.
watu waendelee kuiota. Sasa Mwakilembe, kama nikusomee kidogo,
Eh.
nikusomee kidogo, huyu balozi ni balozi wa nchi gani huyu?
Mhm.
Ametoa maoni ya kinafiki kuhusu Marekani.
Eh.
Marekani ina maoni ya kinafiki kuhusu silaha za nyuklia za Urusi huko Belarus.
Eh. Aha. Eh.
Taarifa ya NATO, yani manyang'ao, inadai ya kwamba uwekaji wa silaha za kimkakati za nyuklia huko Belarusi unadaiwa kudhoofisha uthabiti na usalama katika eneo la Euro Atlantic.
Aha. Eh.
Lakini wakati huo huo, unaona hapo, yaani kuweka kwa Urusi kupeleka silaha za kimkakati
Aha. Eh.
nchini Belarus.
Aha.
Nimekumbuka miaka ya nyuma Urusi alipeleka nuclear hizi ICBM, Intercontinental Ballistic Weapons, Cuba 62, baada ya Marekani kupeleka silaha hivyo hivyo za kimkakati Uturuki.
Mm. Aha. Eh, ndio. Eh.
Makamba huyu Uturuki huyu wewe muona hivyo hivyo ni kibeubeu, ni kigeugeu.
Aha.
Ni kibeubeu, ni kigeugeu. Jana kwenye mkutano wa NATO ameongea vitu vingi. Yaani ameongea kwanza akakubali Denmark na Sweden wajiunge, amekubali.
Eh. Eh. Eh.
Na baada ya kukubali, baada ya kwanza kusupport, alipoanza kusupport mpango wa Denmark na Sweden kujiunga na NATO, sawa, papo hapo Marekani akamwondoa vikwazo alivyomwekea Uturuki mwaka 2018 baada ya Uturuki kuanza kuagiza, maana Uturuki alikuwa alinunua mifumo ya ulinzi kutoka Urusi.
Eh. Aha. Aha.
Marekani akamwekea vikwazo.
Eh.
Kumbuka Mwakilembe, kipindi ambacho Uturuki alinunua mifumo ya ulinzi ya S_400 kutoka Urusi, wakati huo huo Uturuki alikuwa anafanya biashara na Marekani ya kuuziana silaha za F_16.
Aha. Aha. Eh. Ah.
Marekani akakasirika, akasitisha mpango wake wa kumuuzia Uturuki ndege za kivita ambazo ni hatari zaidi.
Aha.
Sawa?
Aha.
Kipindi na Erdogan huyu anafanyiwa mabadiliko ya kupinduliwa madarakani, sababu ulikuwa apinduliwe huyu, ilikuwa aondoke.
Eh. Aha.
Sawa? Erdogan alipofanikiwa kubaki madarakani, alimtuhumu Marekani ya kwamba mapinduzi yaliyofanyika nchini Uturuki ni mapinduzi ambayo yalifadhiliwa na Marekani mwenyewe, na mpinzani mkubwa wa Erdogan mpaka hivi ninavyoongea yuko nchini Uturuki, yuko nchini Marekani.
Eh. Mhm. Nice.
Tumeelewa?
Aha.
Kwa mgogoro kwa mkubwa zaidi. Baada ya mgogoro kuwa mkubwa zaidi kati ya Uturuki na Marekani, ndipo Uturuki akahamisha majeshi yake wapi?
Mm.
Nchini Urusi, akawa upande wa Urusi.
Eh.
Lakini pia vile vile Mturuki huyu amekuwa akiwatuhumu Denmark, Sweden na mataifa mengine kwamba wamekuwa wakihifadhi wapinzani wake, viongozi wa makundi ya nini?
Mhm.
Ya Kikurdi, kama unakumbuka Mwakilembe.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo sasa tunashangaa imekuwaje huyu Mturuki leo amegeuka ghafla katikati ya vita ya mapambano, amekuwa upande wa Marekani, na Marekani akamtangazia neema kede wa kede
Eh. Mturuki huyu.
Mturuki huyo. Sasa baada ya kikao kuisha cha NATO, sawa, Mturuki alipiga simu, alimpigia simu Vladimir Putin.
Aha. Eh. Eh.
Vladimir Putin ameamka amekuta kuna missed call 17.
Ehe.
Missed call 17 Erdogan anampigia Vladimir Putin.
Eh.
Sasa tunajiuliza, Santiago kana niulize sasa, Mpoki Buya, naomba niambie hivi hizo simu ambazo Erdogan alikuwa anampigia Vladimir Putin missed call 17, alikuwa anataka kumwambia nini wakati yeye yuko NATO?
Ehe.
Swali ambalo alikuwa ameniuliza ndugu yangu Santiago kutoka huko Katoro.
Eh.
Kutoka Katoro kwa ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo sasa Mwakilembe, ukiangalia dunia jinsi ilivyo, kitendo cha Urusi kupeleka makombora yake yale ya nyuklia Belarus kinaonekana ni tishio kubwa sana
Mhm. Eh.
kwa Umoja wa Ulaya.
Okay. Okay.
Tishio kubwa sana. Yaani wanaogopa.
Mhm.
Yaani kwa sababu amewasogezea sasa, amewasogezea mdomoni, yani mdomoni.
Eh.
Pumueni muone.
Eh.
Pumueni muone mziki wake. Yaani kawasogezea karibu, yani mlangoni kabisa, ngoma hizi hapa.
Eh. Eh.
Endeleeni kufukuta fukuta.
Mhm.
Mwakilembe, unajua zingine ziko wapi?
Wapi?
Za Urusi nani mabomu yani kimkakati ya nyuklia
Hapana, najua tu Belarus.
peke yake.
Eh.
Zipo ngoma zingine hapo hapo hapo, nadhani ni Stalingrad kama sikosei.
Okay.
Ziko za kutosha, yani ziko pwani. Ndio maana kwa Vladimir Putin kumpiga Ulaya anampiga kama mtoto mdogo, mchana kweupe.
Eh. Okay.
Hawatapata nafasi hata ya kukimbia.
Eh, eh.
Haitakuwepo nafasi ya kukimbia. Sasa Mwakilembe watakimbilia wapi?
Mhm.
Afrika au?
Labda watakuja Afrika sasa, maana huku na huo muda sasa, muda wa kukimbilia Afrika, maana ishu yenyewe kama sekunde 10.
Sasa muda wakishamzura Putin akishabonyeza button kule, ngoma itue Ulaya, muda wa kuja Afrika utaupata wapi?
Eh, eh, eh. Ndo hapo sasa, maana ngoma yenyewe unaambiwa sekunde 14 iko Ulaya tayari. Eh.
Zaidi ya mchawi Mwakilembe,
Ehe.
zaidi ya mchawi. Kwa Mwakilembe sasa kwa Urusi kuweka mabomu yake pale, sawa, Belarus pale kwa Lukashenko, sawa, ni hatari sana kwa Umoja wa Ulaya.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Sikia hii sasa, sikia hii.
Ehe. Eh.
Silaha za nyuklia za Marekani ambazo ziko barani Ulaya
Mhm.
kulingana na mawazo yao wao, yaani silaha za nyuklia ambazo ziko Belarus ni hatari, lakini silaha za Marekani ambazo ziko barani Ulaya, sawa, zadumisha amani,
Ehe. Eh. Ha. Hayo ni maoni ya nani?
zadumisha amani.
Ah, maoni ya nani huyo kichaa aliyeongea hayo?
Haya ni maoni amezungumza Anatoli
Ah.
Antonov, huyu ni balozi wa Urusi huko Marekani.
Eh.
Alisema kwa upande wa Urusi haujaushangaza kwa muda mrefu na tabia za Marekani na washirika wake kupotosha ukweli na mantiki pinzani.
Eh. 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 Mhm.
Yaani wao mabomu yao ya nyuklia ya Marekani ambayo yamejaa Ulaya nzima
Yanadumisha amani.
ni kudumisha amani, lakini mabomu ya nyuklia ya Vladimir Putin ambaye ameyapeleka Belarusi ni hatari kwa usalama wa Ulaya.
Eh. Yanatishia usalama.
Huo ndo unafiki wa Marekani, huo ndo unafiki wa Marekani.
Eh. Eh.
Na ndugu yangu Mgonja aliyokuniambia kwamba roho mbaya za wazungu, roho mbaya za wazungu ndo roho hizo sasa wa Afrika tumelisi.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
Mgonja huyu, sawa, roho mbaya za wazungu Mwakilembe ndo roho hizo sasa ambazo wa Afrika tumezilisi.
Mhm. Mm.
Tumekuwa na roho mbaya sisi kwa sisi.
Eh.
Nisije Mwakilembe nikawakwaza watu,
Eh. Kwa kweli.
nisije Mwakilembe nikawakwaza watu. Mimi Mwakilembe naomba niseme yangu ni hayo,
Ah, mimi ninakushukuru ndugu yangu.
naomba niseme yangu ni hayo. Mwakilembe ya kuku ni yale yale yake manyoya,
Eh, eh,
ya Mungu ni mengi, madogo ya binadamu.
kweli.
Lakini Urusi na Ukraine bado ya kwao wao ni makombora na mabomu.
Eh. Sawa sawa.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya, asante sana bwana.
Umesema uko Soga uko wapi?
Hapana, Mtwara.
Uko Mtwara.
Eh.
Haya bwana, salimia uko Mtwara.
Haya haya.
Haya haya.